Mzuri na Yesu, hakika utauona ukuu wa Mungu kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye mali zako, kwenye chochote kile ambacho Mungu atakachokumilikisha na kukitawala. Utaona ukuu wa Mungu. Tafute uso wa Bwana Mungu kwanza, na hayo yote utazidishiwa. Kumbe heshima inatoka kwa Mungu, haitoki kokote kule. Usije ukahangaika ukasema unaanza kukatakata kona, unaanza kukatakata kona. Tafuta uso wa Mungu, utazidishiwa na heshima itapatikana. Wale waliokuwa na kudharau watakuheshimu. Kipindi Yesu wamemweka kaburini au wameshamsulubisha, wamemweka kaburini, wakajua wameshinda, wanashangaa siku ya tatu jamaa ameinuka tena na nguvu mpya. Wanashangaa ndio huyu huyu, ndio yule alio. Kwa hiyo wale wale adui ambao walimtesa, wakampiga, wakasema tumemmaliza, huenda walianza kukimbia, wanajificha sasa. Hivi ndio huyu huyu, wanajificha. Hata kwako watashangaa baraka zinazoingia kwenye maisha yako. Ndio huyu huyu alikuwa anabeba Biblia, naimba na tenzi, anapita mtaani kwetu tunamcheka, oh, mlokole ameokoka huyo sina. Watabaki wanakushangaa. Utajiri na heshima vinatoka kwake Mungu mwenyewe. Kaa vizuri na Mungu. Penda ibada.